E bwana, ni aje? This is Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. E bwana, kama wewe ni mjanja na mnyamwezi mzee wa kutengeneza mikeka mikali, lazima utakuwa unatumia MBet. Sasa leo nataka nikupe mchongo mkubwa kutoka MBet, na mchongo wenyewe ni huu hapa. Sasa sikiliza kwa makini, jisajili na MBet na ufurahie ofa kibao. Ofa ni kama hizi hapa hizi. Kuna TV, kuna PlayStation, kuna simu, alafu pia kuna decoder. Sasa kwa wale ambao ni mara ya kwanza kujisajili na MBet, mtapokea shilingi 1000 kama kianzio, na kila baada ya kucheza mikeka 10 mtapokea tena buku la bure kwa watu wote. Cha kufanya sasa, cheza na pakua app ya MBet kupitia www.mbet.co.tz. MBet, nyumba ya mabingwa. Leo kwenye W News tuko na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Emmanuel Mbasha. E bwana, kama unavyofahamu dunia bado inaendelea kuomboleza msiba wa nyota wa mchezo wa kikapu Kobe Bryant huko Marekani. Sasa jana Emmanuel Mbasha alipost kwenye Instagram account yake akionyesha hisia zake, akionyesha kuguswa juu wa msiba wa nyota huyo Kobe Bryant, na Muna Love alikuja akacomment na aliposti kitu hichi hapa ambacho unakiona. Sasa tuko na Mbasha kwenye line ya simu hapa, nataka tuzungumze naye tusikie yeye ana lipi la kusema. Bwana Mbasha, inakuaje bro?
Ndio, salama kabisa. Habari yako?
Kama kawa bwana. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe.
Amina. Wapi yo?
Niko Karatu, nimefika Karatu, nilikuwa Lake Manyara kwenye ishu za wanyama huku TANAPA, lakini namshukuru Mungu tumemaliza vizuri.
Ndio.
Na jana nimefika Karatu, tumelala, kwa nimeamkia Karatu hapo.
Ndio.
Kwa niko Karatu kuzuri, kuna mvua zinanyesha kwa wingi, hali ya hewa ni nzuri, kila kitu kipo kwenye mstari.
Ndio. Tumeona sana unazunguka zunguka unakula bata, ni kwamba TANAPA wamekupa shavu kama balozi ama ni nini kinaendelea?
Ni katika harakati tu za kuunga mkono juhudi za rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli na kuhamasisha Watanzania watembelee mbuga zetu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sehemu tunawashukuru wao TANAPA, wametukaribisha vizuri kwa upendo mkubwa na kutambua mchango wetu kama waimbaji. Kwa hiyo tunasema asante kwa hilo. Na hasa hasa ni kujitoa zaidi. Kwa hiyo ni kujitoa zaidi, ni uzalendo zaidi, ndio kinachofanyika, uzalendo zaidi.
E bwana Mbasha, sasa jana bwana uliposti kwenye Instagram yako picha ya Kobe Bryant pamoja na mtoto wake, alafu uliandika caption hii: huu msiba umeniuma sana, nimejikuta nalia usiku wote, yani jinsi baba alivyokuwa anampenda binti yake na binti alivyojivunia baba yake kwa upendo wa wazi kabisa.
Ndio.
Nilikuwa nawafuatilia na nawapenda sana kama shabiki yao, so nimelia sana. E Mungu, Kobe Bryant and daughter Gigi Bryant uliwatagi. Da, kwa kweli huu msiba wa dunia nzima. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake limidiwe. Hashtag ukaweka King, hashtag champion, ukawatagi tena Kobe Bryant, ukamtagi na binti yake Gigi. Lakini bwana Muna Love alijibu hapa, akacomment akasema, kwa kulia usiku mzima na kataa Mbasha. Mbasha muongo. Hivi mbona Watanzania wengine ndo wameona jana, ila najua wataandika mabarua na kulia. E bwana, sasa Mbasha unazungumziaje hili? Maana Muna Love hapa naona kama amekumbua hivi, amesema unajifanya kama unawajua sana, eti umelia usiku mzima ni uongo. Wewe una lipi la kumwambia kwanza Muna Love? Kwanza ni ukweli kwanza ulilia usiku mzima au vipi mzee Mbasha?
Mimi nashinda hata kuelewa inakuwaje, yani kiukweli, kwa sababu sijui watu wanapenda kuingilia hisia za watu inakuwaje. Yaani mtu ameongea kwa hisia yake na kwa majonzi yake, na hujui undani wa mtu yule alikuwa anamfuatiliaje huyo mtu, lakini mtu ananiongelea mimi.
Ndio.
Nimeona watu wengi wanakataa, wanasema kwamba haiwezi ikawa hivyo, ukalia usiku kucha. Kwa nini usilie usiku kucha? Kwa nini? Kwa nini? Na kitu kinasikitisha. Ni msiba ambao kwa mtu yoyote, hata kama ungekuwa umjui, unaumiza.
Ndio.
Umeona, hata kama umfahamu. Kuna wengine ambao wanamjua Kobe Bryant jana walivyoona msiba ule, lakini kuna wengine kama mimi namjua miaka ya nyuma, napenda basket, nafuatilia basketball, umeona, ni yule ni star wa dunia, mimi namjua, najua familia yake, umeona.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba nimemfuatilia, si ndio? Ninamjua mwanae Gigi, umeona. Ni sawa Mayweather kamfuatilia, hebu niambie Mayweather simjui, wakati Mayweather namfahamu na najua mpaka watoto wake wote.
Ndio. Ndio.
Au Manny Pacquiao simfahamu, wakati Manny Pacquiao ninamjua mpaka ana watoto wangapi na mke wake na nani.
Ndio.
Ina maana wakipata tatizo wao utasema mtu mimi siwajui wale, na wakati nawafahamu. Kwa watu wasiingilie uhuru wa mtu wa kusema. Mimi kiukweli Ule msiba mimi kama mimi umeniuma, umenisikitisha sana, na Kobe Bryant alikuwa ni mfano mzuri sana kwa wazazi, kwa sababu alikuwa anampenda mtoto wake na watoto wake wote anawapenda. Ni mtu mwenye upendo ambao unatoka ndani ya moyo, kupenda binti yake, kupenda familia yake. Ni mtu mzuri wa kuigwa. Mimi ndio maana hata baadhi ya vitu nilikuwa nafanya kutoka kwake, kwa mwanangu ambaye ninampenda.
Ndio.
Piga picha, mimi ningekuwa limenitokea tukio kama hilo, watu wangesikitika, hata ambao hawanijui.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo inauma, kwa watu wasiingilie uhuru. Muna naona kavurugwa. Kwa sababu gani? Muna Love, mbona wakati msiba umetokea wa mtoto wetu, kuna watu ambao waliposti ambao walikuwa hawamjui hata mtoto wetu, lakini waliguswa na ule msiba kutokana na ule mtoto, baada ya kuanza kuona mapicha yake anavyovaa, anavyopendeza nini hivyo, lakini kuna watu waliguswa ambao walikuwa hawamjui hata yeye.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo msiba ni kokote, umeona, inategemea.
Ndio.
Kwa hiyo swala la msiba huwa lina uzito. Wale waliokufa ni binadamu, huo unamjua humjui, lazima uumie. Na yule mtoto ni mdogo, ana miaka 13, lazima uumie kama mzazi. Mimi na binti yangu, nina familia, umeona, lazima niumie kama mzazi. Lakini jamaa alikuwa bado bwana mdogo na ana mafanikio, anahitaji kusonga mbele, ana maono makubwa ambayo alikuwa bado hajatimia, pamoja kwamba ni tajiri tayari. Umeona, kwa lazima msiba ule uniumize mimi. Nililia kweli, nimelia, nimesikitika. Sasa nataka nisikitike nikiwa chumbani mpaka wao nione ambaye uko nani, uko Ngokolo, uko Shinyanga. Kwa hiyo hisia zangu mimi nilizifikisha kwenye Instagram kwamba nimesikitika na huu msiba ni wa dunia, na kweli wa dunia.
Ndio, ni kweli.
Wameposti wakina Netanyahu, wameposti wakina Trump, wameposti wakina wakubwa wote wa dunia, tumeona wameposti wanaitakia familia pole. Umeona, mimi ni nani nisiwape pole?
Kabisa.
Na ninawajua na ninamfuatilia. Sasa mtu aliye comment anasema haiwezekani, yeye amesema kwa kuwa Instagram kila mtu ana uhuru wa kucomment, lakini wasinipangie hisia zangu mimi kwa Kobe Bryant. Mamba namkubali.
Hivi mna shida gani na Muna Love? Inaonekana kama mara nyingi huwa anakumbua umbua hivi, anatembelea sana page yako, anakujibujibu. Bwana, kwani mna shida gani na Muna Love?
Naona anatafuta block tu.
Anatafuta bloku.
Sasa inachelekea nitampiga block.
Ah, sasa Mbasha Muna Love bwana si uko single, na wewe si uko single bwana, vipi?
Wewe mwenyewe si uko single mchanga uji.
Ndio.
Basi hakikisha mambo yanakwenda vizuri. Kula la.
Bwana Mbasha, nashukuru kwa time yako bwana.
Asante sana.
Ah, poa poa. Bwana, huyo ndio Emmanuel Mbasha, nafikiri umemsikia alichokisema kuhusiana na issue ambayo imetokea jana kwenye mtandao wa kijamii. Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital. Kikubwa ambacho tunatakiwa kufanya ni kuendelea kutufuatilia W News ili kuendelea kupata info ambazo zinatokea katika mitandao ya kijamii na sehemu zingine. Mimi ni Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Unaweza kunifollow kwenye Instagram yangu @mchaga_OG. Utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia unaweza kumfollow editor wangu Bob TZ na mnyamwezi mwingine ambaye amesababisha mzigo kukufikia vyema vyedi fresh, anajulikana kama Nasi Scoba_beat. Utakuwa umetisha kinoma noma. This is Mchaga OG. Yeah.